Hivi wawekezaji kutoka nje wanaweza wakashuhudia wenyewe kwamba mazingira ya biashara kwenye nchi yetu yameimarika sana. Sera na mipango ya serikali inatabirika, na nafikiri mtaona hata kwenye bajeti. Zamani tulikuwa tunasubiri kusikiliza tu sigara itapanda bei, soda itapanda bei, hiki kitapanda bei, lakini sasa hivi vitu vinakwenda vizuri. Mfanya biashara anapokuja kuwekeza, kitu cha kwanza anaangalia utulivu wa sera na mipango ya serikali, lakini anataka ajiridhishe kwamba akiweka pesa yake benki iko salama. Nafikiri mnafahamu kuna wakati ambapo tulikuwa tukipiga kelele tukilalamika akaunti za wafanyabiashara zinafungwa, pesa zinachukuliwa. Sasa mambo hayo ni kama vile sasa yameshakuwa historia, tumeyasahau. Kwa mfanyabiashara na uhakika pesa zake ziko benki, ziko salama. Sasa mtu yoyote aliyefungiwa akaunti na akachukuliwa na pesa zake, sioni kwa nini akose sababu ya kuja kusherehekea mafanikio ya sekta binafsi. Kwa hiyo mnavyowaona waheshimiwa wengi wamejitokeza katika jambo hili, wana mambo mengi sana ya kusherehekea. Tukija kwenye taasisi wale ambao tunawaita regulators, sijui kwa Kiswahili wanaitwa nani regulator, tushawazoea ni maregulator, wadhibiti na wengine watoza kodi. Utaona kwamba katika kipindi cha miaka 2 hii hizi taasisi nyingi zimekuwa sio tena wadhibiti, zimekuwa wawezeshi. Wamekuwa wawezeshi, na mfano mzuri ni taasisi yetu pendwa ya TRA. Sasa hivi TRA wanatoa elimu, milango yao iko wazi, majadiliano yapo, wametengeneza mifumo yao vizuri, unalipa kodi yako kupitia simu, kupitia mtandao, pesa inakwenda. Na kunapokuwa kuna sintofahamu, bado milango yao inakuwa wazi, mnajadiliana, mnakubaliana, mnafika mwafaka na mfanyabiashara analipa pesa yake au kodi yake bila tatizo. Na mtaona kubadilika kwao kuwa wezeshi ndiko ambapo kumewezesha kodi, kiwango cha kodi kukua kimekuwa kutokana na wao kuwa wezeshi. Lakini si hao tu, sasa hivi ukitaka kufungua kampuni, taasisi ya BRELA mifumo yao wameimarisha. Huko ofisini unafungua kampuni bila usumbufu. Zamani ilikuwa ni tofauti, lakini hata kutunza rekodi za makampuni ya wafanya biashara wamekuwa wako makini sana kwa sasa hivi. Hauwezi kucheza na mfumo wa BRELA. Lakini wanatoa elimu pia kwa wafanya biashara. Kwa hiyo utaona taasisi nyingi zimekuwa ni wezeshi zaidi katika kipindi hiki, na ndio maana kumekuwa na mafanikio makubwa.
Ukija kwenye sekta ya usafirishaji, nafikiri mnafahamu tulikuwa na kitendawili ambacho tulikuwa tukikipigia kelele sana sisi wafanyabiashara. Kulikuwa na taasisi inaitwa TASAC. Ilikuwa mtu aliyeko kwenye uchukuzi kila siku alikuwa akilalama kuhusu TASAC. TASAC ilichukua biashara zote, lakini TASAC tena inafanya shughuli zake ambazo ilianzishwa kuzifanya na shughuli ambazo zinawahusu wafanyabiashara sekta binafsi wameziachia sekta binafsi inafanya, na utaona mafanikio makubwa ambayo yanaendelea hata kwenye bandari yetu ni kutokana na kwamba sekta binafsi imeachiwa wigo wake wa kufanya biashara na TASAC amerudi kwenye majukumu yake ya msingi. Kwa hiyo mfanya biashara aliyeko kwenye sekta ya uchukuzi aliyekuwa akilia na swala la TASAC ana kila sababu ya kufurahia matunda katika kipindi hiki cha miaka na bosi wao yuko hapa. Walikuwa na kitu kinaitwa forced account. Ni kwamba makampuni karibia sijui ni elfu ngapi yalikuwa yanaangalia tu, yanatazama kutokea dirishani, forced account, forced account. Lakini walikuwa na malimbikizo makubwa sana ya malipo ya kandarasi ya kazi ambazo walizifanya. Sasa mambo yale tena hayapo, na bahati nzuri wakapata fursa, Mheshimiwa Rais akapata pesa nyingi za Uviko, na pesa zile zikaelekezwa kwa wakandarasi wa ndani zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo mkandarasi popote alipo, awe ni mkoani awe ni Dar es Salaam, mkubwa na mdogo, wana kila sababu ya kufurahia mafanikio ya sekta binafsi katika kipindi hiki cha miaka 2. Ndiyo maana tumeita hii ni Private Sector Day ya kujiangalia na kuangalia tumefanya nini, tumefanikiwa vipi na tunakwenda vipi ili tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana katika biashara, katika shughuli zetu za kila siku, na kwa wawekezaji nafikiri mnawaona wawekezaji jinsi wanavyokuja Tanzania kwa sasa. Zamani mwekezaji alikuwa akija hapa anaweka pesa zake nyingi kwenye investment kubwa, anataka amlete ndugu yake au mfanyakazi wake mmoja